Kauli ya nunua Kenya, jenga Kenya isiwe maneno tu, bali iwe tabia ya kila siku. Tuhakikishe ya kwamba kile tunachozalisha hapa Kenya, sisi tunakuwa wa kwanza kuitumia. Kwa vijana wetu, na wako hapa wengi, vijana hoye! Kwa vijana wetu, zaidi ya vijana 1,000 tayari wamepata mafunzo kwa mabalozi kuwa mabalozi wa kahawa. Nimeliagiza shirika la Kenya Industrial Estates kusaidia biashara zenu. Pelekeni biashara zenu za kahawa katika kila mji, kila soko na kila chuo, ili kahawa ya Kenya iwe sehemu ya maisha yetu ya kila siku. Hata tunapoimarisha soko la ndani, lazima pia tuangazie zaidi masoko ya kimataifa, kwa sababu huko ndio kunapatikana soko kubwa zaidi. Na wacha niseme hivi nikiwa hapa Kirinyaga, wiki karibu 3 sasa nimeenda nchi ya South Africa na Waziri Lee Kinyanjui, na tumekubaliana na rais na serikali ya South Africa ya kwamba ile ushuru ambayo walikuwa wamewekea bidhaa za kilimo za taifa letu la Kenya sasa wataiondoa, ndio tuweze kupata soko ya zaidi katika South Africa. Mimi nimeenda pia katika nchi ya Ubelgiji ama Belgium. Kwa sasa nchi ya Belgium ndio inanunua kahawa nyingi zaidi kuliko nchi nyingine yoyote duniani za kutoka hapa Kenya. Na nimeongea na wao, tumekubaliana, na nikaketi chini na watu wa European Union kupitia ile Economic Partnership Agreement ambayo tuliweka sahihi, na tumekubaliana ya kwamba vizuizi vilivyosalia ya kuleta changamoto katika sisi kuuza mazao yetu katika European Union, ambayo ni nchi 28 za kule Europe, sasa tumekubaliana vile tutazikamilisha. Nimeonana na msimamizi wa bunge ama spika wa bunge wa huko, na wamenihakikishia ya kwamba kufikia mwisho wa mwaka huu watakuwa wamepitisha sheria zote ambazo zitahakikisha kwamba taifa letu la Kenya linafaidi kutokana na soko ya European Union. Vile vile juzi nimekuwa pale katika G7 na nilikutana na marais watatu. Rais wa kutoka nchi ya Korea, mahali ambapo bado wameweka taxes ama wameweka duty kubwa kwa kahawa ya taifa letu la Kenya, na nilikubaliana na wao na huyo rais wa Korea ya kwamba vile wanauza mali nyingi Kenya, lazima waturuhusu tuuze kahawa yetu, chai, makademia na mambo ya avocado katika nchi yao. Na tumekubaliana tutakuwa na free trade agreement na nchi ya Korea ndio tuhakikisha kwamba mazao yetu inapata soko zaidi. Vile vile niliketi chini na rais wa India ama prime minister wa India anaitwa Modi, na tumekubaliana na huyo rais Modi kwa sababu tunanunua mali ya zaidi ya dola bilioni 2 kutoka nchi yao ya India, na huko tunauza mazao yetu ni kidogo, na wametuwekea ushuru ya karibu 80% kwa kahawa yetu na chai. Nikamweleza huyo prime minister haiwezekani kuendelea hivi, na tumekubaliana na yeye ya kwamba nitatumana ujumbe tuwe na free trade agreement hasa katika mazao yetu ya kahawa, ya chai, ya avocado na kilimo, tuhakikisha kwamba soko ya India ambayo iko na watu zaidi ya bilioni 1.2 tunapata hiyo soko ndio tuweze kuuza kahawa yetu hata na huko. Vile vile tumekubaliana na rais wa Italy ambaye pia wako na soko kubwa ya kahawa. Nilikuwa huko na prime minister wa kule na tumekubaliana vile tutafanya biashara hiyo kwa pamoja, kumaanisha ya kwamba Vile niliwaeleza nyinyi wakulima wa taifa letu la Kenya ya kwamba kazi yangu, majukumu yangu ni baadhi yake ni kuhakikisha kwamba tunafungua soko zaidi ya wakulima wetu kupata mahali pa kuuzia bidhaa zetu. Na sababu hiyo, kwanza tumemaliza kabisa soko ya China. Sasa wakulima wetu mko huru, na mimi nataka niwaambie watu wa Coffee Board, kwa sababu sasa tutaanzisha Coffee Board, watu wa KPCU na wakulima wale wengine wote, soko ya kupeleka mazao yetu ya kahawa, ya chai, ya maziwa, ya avocado, ya macadamia, soko ya China sasa iko wazi, duty free, na hakuna tena kulipa ushuru wakati unapeleka mazao yetu kule China. Mnasema tuendelee ama siendelee bwana? Niendelee kufungua hiyo masoko, si ndio? Si ni kazi yangu mlinipatia? Kwa sababu tunataka kuhakikisha ya kwamba tunabadilisha taifa letu la Kenya. Hata tunapoendelea hivyo, duniani kote, nchi nyingi zinazolima kahawa hufaidika padogo na zao lao. Utajiri mwingi hupatikana baada ya mkulima kuuza kahawa yake, kwani wanunuzi hutajirika zaidi kwa kuchoma, kusaga na kuipa jina na muonekano wa kuvutia, ama ile inaitwa packaging and branding, kisha kuitangaza na kuiuza. Tunapouza kahawa ghafi ama ile ambayo ni raw coffee, basi tunapoteza ajira ya vijana wetu, mapato na vile vile utajiri ambayo inatokana na kahawa yetu. Hali hii mimi ninasema nikiwa hapa Kirinyaga, lazima ibadilike. Tutaongeza dhamani ya kahawa hapa Kenya kwa kuichoma, kuisaga, kuichanganya, kuipa meno, nembo na chapa ya kuvutia ama packaging, ili sehemu kubwa ya mapato ibaki hapa Kenya. Huyu mama ambaye ameongea hapa, mkulima mmoja amesema tuache kuuza kahawa yetu ama chai yetu ama ile avocado na pia macadamia na zile zingine ikiwa raw material. Na ndio ujumbe nilitoa hapa Nairobi wakati tumekutana hapa katika ile mkutano ya Africa Forward ambayo ilifanyika mwezi uliopita. Tulikuwa na mkutano kubwa hapa, marais 30 walikuwa hapa, na tulikubaliana kama bara la Afrika, Kenya ikiongoza, ya kwamba sisi hatutakuwa tunauza mazao yetu tena bila ya kuongezea dhamana. Na tumewaambia marafiki zetu wale wako tayari kushirikiana na sisi ya kwamba processing ya ile mazao yetu ama rasilimali yetu yote itafanyika humu nchini. Hatutakubali tena mazao yetu ipelekwe iende iongezwe dhamana sehemu zingine, ajira ipatikane sehemu zingine, pesa nyingi ipatikane sehemu zingine. Tumesema all our resources, whether they are natural resources, whether they are trade resources, our agricultural produce will be processed in country, in Kenya and in Africa. And we have said Africa is no longer going to export our products as raw materials for others to add value, to create jobs. Jobs are going to be created in Kenya, value is going to be created here at home, and we are going to share profits and we are going to share the outcome with all our investors. Na hiyo ndio ujumbe nilipeleka kutoka hapa Kenya kwenda kule katika G7, na wamesikia na wameelewa na wamejua ya kwamba mambo imebadilika. Sijui kama tunaelewana. Tunataka ushirikiano wa wawekezaji unaoongeza dhamana ya bidhaa mahali zinapotoka. Ushirikiano huo utamaanisha mapato bora kwa wakulima, ajira zaidi kwa vijana wetu, mapato makubwa kwa uchumi zetu na faida ya haki kwa wawekezaji Wetu wote. Fikirieni, nchi ya kule Uswizi wametengeneza brand ya kahawa. Nchi ya Italy wametengeneza brand ya kahawa. Nchi ya kule mahali Coffee Pele ile ya Brazil wametengeneza brand ya kahawa. Mimi ninasema ya kwamba hapa Kenya lazima tuwe na brand yetu ya taifa letu la Kenya ya kahawa, kwa sababu kahawa yetu ni bora zaidi kuliko kahawa zingine duniani kote. Na sababu hiyo tuko na teknolojia, tuko na vijana, tuko na uwezo, tuko na dhamira ya kujenga brand ya kahawa ya taifa letu la Kenya. And that is how we are going to move our nation from a third world country or from where we are today to a first world country. Mimi nimesema ya kwamba hiyo ni kazi lazima tuifanye kwa pamoja. Haya ndiyo maono bora tunayopaswa kuwa nayo. Hivyo ndivyo tutakavyowaletea wakulima ustawi, kuunda ajira kwa vijana wetu na kukuza uchumi wa taifa letu. Kutoka Kirinyaga leo tunatangaza kwamba mkulima atakuwa katikati ya manufaa ya dhamana ya kahawa. Kupitia vyama vya ushirika, mkulima atasikika, atapata sehemu kubwa zaidi ya dhamana ya kahawa na mkulima atainuka. Kenya imekuwa ikizalisha baadhi ya kahawa bora zaidi duniani kwa zaidi ya miaka 100. Wakati umewadia wa kuipa chapa ama branding, kuimiliki na kupata faida kamili kutokana na kilimo yetu ya kahawa. Jina kubwa lijalo katika kahawa ya dunia litakuwa jina la Kenya. We are saying the next big thing in the coffee sector is going to be the Kenyan brand of coffee anywhere in the world. Tumekubaliana ndugu zangu watu wa Kirinyaga na wakulima wenzetu. Mnasema tuendelee na maneno hiyo ama mnataka tufanye namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Si mimi, Waswahili wanasema si kila mtu analipwa na ile kazi amefanya. Si mimi nilisema nitabadilisha kilimo. Kilimo imebadilika ama haijabadilika bwana? Si kahawa ilikuwa bei chini, si kahawa leo ni bei sawa sawa? Na nimewahakikishia tukienda hapa mbele, unajua wakati niliambia watu wengine kahawa tutauza shilingi 120, 150, walisema ni uongo. Leo kahawa inauzwa 120, 150 ama haiuzwi? Si ndio? Na mimi nataka niwaeleze, wakati niliwaambia ya kwamba nitapunguza gharama ya mbolea kutoka hiyo 6,000, 7,000 mpaka 2,500, wakasema ni uongo. Bei ya mbolea leo ni 2500 ama si 2500? Niliwaambia nitafukuza wakora hawa wote ambao wametusumbua kwa sekta ya kahawa. Wamehama hawajahama? Wakulima hapa, kuna wakulima wa Western. Nilienda huko Western nikawaambia pia wakulima wa kilimo ya sukari ama miwa, niliwaambia nitafukuza wale matapeli na wakora ambao walikuwa wameteka nyara mambo ya kilimo ya miwa. Wale wote niliwafukuza. Leo wakulima wa miwa ambao walikuwa wanangojea miezi 6, mwaka mmoja walipwe, leo wanalipwa every 7 days kwa sababu tumeweka msimamizi ya sawa sawa. And we are going to make sure that farming ama kilimo inaweka pesa kwa mfuko ya mkulima, na hivyo ndivyo tutasukuma mambo haya kwa pamoja. Mwisho, mimi nataka niwashukuru watu wa Kirinyaga kwa kutupokea hapa Kirinyaga siku ya leo. Asanteni sana kwa ushirika wenu. Nyinyi wafanyabiashara, mimi nitashughulika na nyinyi, kwa sababu nyinyi tumewapatia mafunzo. Sasa ile imebaki ni nyinyi kutusaidia kuwa mabalozi, ambassadors of coffee in Kenya. We want every market to sell coffee, every restaurant to sell coffee, every cafe to sell coffee, every place that we have coffee.
That is how we are going to lift our coffee consumption, our coffee branding from 2% today to 20%, and that is how we are going to create a bigger brand for Kenyan coffee going into the market. You will be our champions. You will be our ambassadors. Sijui kama mko tayari ama mko tayari. Mko tayari ama mko tayari? Nimesema nitaambia shirika la Kenya Industrial Estates kuwapatia pesa ambayo itasaidia nyinyi kuwa champions wa kutusaidia katika kuuza kahawa katika taifa letu la Kenya. Prepare yourselves, and I know this team, we are going to train more, we are going to fund more, we are going to make sure that we create the capacity for you to be able to market our coffee so that we can consume what we are producing. And then we can move it up the value chain to make sure that we add value. We do not sell raw coffee. We make sure that coffee is not sold in the raw form. We add value so that we can create more money and create more earnings for our farmers. Ndugu watu wa Kirinyaga, mimi nitakuja hapa shughuli zingine zote. Mimi si mgeni hapa. Mumesikia kutoka Minji Minji, mumesikia kutoka mbunge wenu, mumesikia kutoka mama Mainge kutoka hapa Mwea, mumesikia kutoka mbunge wetu wa Kirinyaga Central ambaye mi naona kuna maneno anapanga panga hapo. Huyu Gitari mko na mpango na yeye? Ala. Mnataka kumchagua awe chairman ya kahawa? Mumempangia aje? Ati awe gavana baada ya Waiguru? Mko na mtaratara. Mimi naona mko na mtaratara. Sikizeni ndugu zangu watu wa Kirinyaga. Sawa sawa. Wacha niseme mambo mawili matatu ya Kirinyaga. Hapa Kirinyaga tulikuwa na barabara nyingi zilikuwa zimekwama. Mimi nataka niseme ya kwamba hapa Kirinyaga barabara zote zilikuwa zimekwama, tumeanzisha, tumeweka pesa. Na mimi nataka niwahakikishie, si mimi ndio nilisema kabla ya muhula huu kuisha barabara zenu zote nitakuwa nimekamilisha. Mimi nangojea tufanye mtihani. Si nyinyi ndio mtafanya mtihani? Mimi niko tayari kwa hiyo mtihani. Mimi nilikubaliana na nyinyi ya kwamba katika program yetu ya affordable housing ya kujenga masoko na kujenga hostels hapa Kirinyaga tumewapatia shilingi bilioni 15 ya kufanya hiyo kazi. Affordable housing mbili tayari mbili ziko tayari hapa Kirinyaga. Phase 2 ya Gichugu hapa ya manyumba 500 iko tayari, nikuje nianzishe. Hapa hapa kwa Sagana hapo tayari tuko na kandarasi ya kujenga nyumba 1000 hapo Sagana. Hapa hapa Sagana tukishirikiana na county government tumemaliza County Aggregation and Industrial Park, mahali ambayo mazao yenu mtapeleka pale, tuongeze dhamana, iuzwe na iitwe Kirinyaga Produce. Kama ni macadamia, kama ni kahawa, kama ni avocado, iuzwe kutoka hiyo County Aggregation and Industrial Park. County government ya Kirinyaga imeweka milioni 250, nimeweka milioni 250 na nitawapatia kwa budget hii. Nimewaongezea milioni 100 ya kununua ile vifaa ambayo inaitwa Common User Facilities. Tuhakikishe ya kwamba mnaweza kuongeza dhamana katika mazao yenu ya kutoka hapa Kirinyaga. Vile vile vijana wetu wa university, wa KMTC, wa TVET, mmesikia wabunge hapa wakisema tayari tunajenga hostels ya vijana wetu. Vijana wa Kirinyaga 4,000 watapata mahali ya kuishi katika mpango yetu ya kujenga hostels. Hapa hapa Kirinyaga pia tunawajengea masoko 13. Masoko 9 tayari inaendelea, 2 imekamilika. Mimi nitakuja kupatiana hiyo masoko kwa wafanyabiashara the next time I come here. Ile soko zingine ziko 30%, 40%, 60%, 70% tunakamilisha. Na kwa sababu niliwaambia wafanyabiashara wetu kina mama mboga ya kwamba pia na wao watafanya biashara mahali kuna heshima, na ndio sababu hiyo Tumetoa pesa 1.5 bilioni ya kujenga masoko ya hapa Kirinyaga, na hiyo kazi inaendelea. Yule ambaye ako na macho anatazama. Ni kweli ama si kweli bana? Mnasema tuendelee ama tuendelee? Hapa hapa Kirinyaga mimi nataka nimpongeze huyu Minji Minji katika mshirikiano wetu katika ile program ya kuhakikisha ya kwamba kila Mkenya anapata matibabu ambayo imesimamiwa na serikali. Hii Kirinyaga County ni county namba 4 Kenya kwa kuandikisha wanachama wa SHA. 75% ya watu wa Kirinyaga tayari wamejiandikisha ndani ya SHA. Mjipigie makofi nyinyi watu wa Kirinyaga, mko mbele sana. Na tayari tumelipa pesa bilioni 3 kwa mahospitali ya watu wa Kirinyaga, 3 billion shillings in the last 1.5 years. Mimi nasema pongezi, nyinyi mnajua vile ya kusimamia mambo ya afya. Pesa bilioni 3 haikulipwa in the last 10 years na watu wa NHIF. Tumelipa in the last 1.5 years, tumelipa 3 billion shillings. Na mimi nataka niwahakikishie ya kwamba tunazidi na kuweka msasa hiyo mpango ya SHA. Nia yangu ni kuhakikisha ya kwamba hakuna Mkenya tena atauza ng'ombe yake ama shamba yake ati kulipa gharama ya hospitali. Gharama ya hospitali italipwa na bima ya afya ya SHA, na nyinyi kazi yenu ni kujisajili. Mnasema tuendelee ama tuendelee? Watu wa Kirinyaga tumekubaliana? Si tutaendelea ama tutafanya namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Wale majamaa wengine wanajaribu kunifanyia maneno, muniwachie. Mimi nitapambana, nitawanyorosha asubuhi na mapema. Wale watu bana. Sasa niwaulize nyinyi watu wa Kirinyaga, mkipima hiyo watu, kuna mtu saizi yangu kwa hiyo watu? Mtu ambaye hana maono, hana sera, hana mpango, hana ajenda. Ati ile kazi kubwa akili yake inafika ni kuniita Kasongo na kusema one term na kusema must go. Sasa hiyo ni mtu ambaye atashindana na kweli na mimi? Ukimuuliza mambo ya kahawa hajui, mambo ya kilimo hajui, mambo ya barabara hajui, mambo ya affordable housing hajui, mambo ya matibabu hajui. Sasa nyinyi watu wa hapa, watu wa Kirinyaga, mnasema tuendelee na kazi ama mnataka hao watu watuletee fitina? Ati juzi juzi wameenda hapo bunge, wamepeleka propaganda, wamepeleka uongo, wakaaibishwa na huko bunge wakati waliulizwa hiyo unayosema ni kipengele namba ngapi, wakakosa kujibu. Because ni watu bure sana, ni watu wako chini. Anyway, sawa sawa, sio leo siku yao, lakini si tutakuja kukutana hapa. Si nyinyi ndio mtasahihisha kazi ya kila mtu? Si kila mtu atapimwa na ile kazi amefanya? Si mimi nitakuja hapa niwaeleze, tuone barabara ile nimejenga, tuone affordable housing ile nimejenga, tuone masoko ile nimejenga, tuone hostels ile nimejenga, tuhakikishe ya kwamba wale watu tumewapanga na SHA. Si kila mtu atapimwa na kazi yake? Mbona hawakufanya hii yote miaka hiyo yote? Sijui kama tunaelewana. Tuko pamoja? Nyinyi mnaweza kunikosoa kwa jambo lingine lolote, lakini kwa ile kazi mimi nilikubaliana na nyinyi, hiyo kazi mimi niko tayari kwa mtihani. Sijui kama tunaelewana. Si tulikubaliana nipange mambo ya elimu? Nimeajiri walimu 100,000, budget ambayo mimi na sign kesho. Tumeweka pesa ya watoto wetu ya kusomesha bilioni 784. Tumeongeza 280 billion in the last 3 years kwa watoto wetu kusoma. Wale watoto ambao wanaenda university, tumeongeza pesa ambayo ni ya Higher Education Loans Board kutoka bilioni 15 2022. This year musome budget ya kesho, tumeweka pesa 56 billion kuhakikisha kwamba hakuna mtoto wa Kenya anakosa nafasi ya kwenda university ama TVET ama KMTC. Tumeweka pesa yao pale. Nyinyi mnasema niendelee na kazi ama mnasema niende fanya namna gani? Tuendelee ama tuendelee? Wale wengine nimewaambia Tuambieni ajenda yenu ni gani? Mpango yenu ni gani? Sera yenu ni gani? Ajenda yenu ni gani? Wale majamaa hawana bwana, ati akili yao inafika tu kwa matusi, kwa ukabila, kwa chuki, ati Kasongo, ati sijui must go, ati one term, mambo ya bure. Nyinyi watu wa Kirinyaga, sijui kama tunaelewana. Kirinyaga hoye! Kirinyaga hoye! Wangapi wanasema tutatembea pamoja hii safari? Very good. Tuko pamoja kabisa. Kwa hivyo msikuwe na wasiwasi. Mimi nataka niwahakikishie, si ndio? Si hapa tuko na naibu wa rais, si hapa tuko na Minji Minji, si hapa tuko na viongozi wengine wote. Hii safari tutatembea pamoja. Na mimi ile kazi nimefanya, nimesema nitaunganisha Kenya mzima. Hakuna sehemu ya Kenya itawachwa nyuma tena. Wale watu waliwacha nyuma zamani wa Northern Kenya nimewaleta ndani. Wale watu wa kule Nyanza waliwacha nyuma nimewaleta ndani. Wale wa kutoka kule Western kina Oparanya mnawaona hapa wameingia ndani. Wale wa Coast walikuwa wanasumbuliwa na masquatter, nimesort out maneno yao, wanakuja hapa ndani. Sijui kama tunaelewana, kwa sababu serikali ya Kenya inatutosha sisi zote. Hakuna haja ya kugawanya wananchi wa Kenya. Wale wanajaribu kugawanya wananchi wa Kenya kwa ukabila ni watu hawana akili bwana. Sijui kama tunaelewana. Wanagawanya wananchi ati wanasema hawa hawana shares, oh, sijui hawa ni cousins, hawa ni maadui, sijui hawa ni tugunia, sijui hawa ni sijui nini. Hiyo siasa ni siasa ya ujinga, hatuna nafasi nayo katika taifa letu la Kenya. We want to move together as one people, as the people of the Republic of Kenya. Kirinyaga hoye! Asanteni sana, mimi nawapenda sana, nawatakia baraka ya Mungu. Mwathani amurathime. Mungu awabariki jameni.